Cha msingi tu hapa tukapate pumziko.
Uhakika.
Maamuzi yana huruma leo.
Ulichokiona ni ndoto au ni macho yangu? Kama ni ndoto, Fina amka.
We Fina. Fina.
Ufundi niache bwana.
Ufudu amefanya nini?
Nadhani najua fika kwamba nampenda. Ila cha ajabu amekuwa ni mwanaume wa kuweka moyo wangu bondi kila muda. Naumia MP.
Shoga yangu, nilikwambia Ufudo sio mwanaume sahihi kwenye maisha yako. Na tazama, amegeuza upendo kama fimbo, ndio hata kuchapa na matukio.
Sasa na moyo wangu juu yake, muda wangu, upendo, lakini hakuna thamani yangu. Ila nilichoamua sasa hivi ni kumove on. Na move on MP, nimechoka.
Haya ndio maamuzi sahihi shoga yangu, kwani wahenga wanasema mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Sawa. Alafu hata hivyo, hii sehemu uliyokaa sio sahihi, maanake kila mtu anayepita hapa anakuona ukiwa kwenye mawazo. Kwa fanya hivyo tuondoke, sawa? Usilie basi mama yetu.
Maamuzi yananivunja moyo, niliyopenda ameniacha njia panda. Maamuzi hayana huruma.
Ehe, tena bora nimekuona, maana nilikuwa nakutafuta.
Karibu kipenzi. Vipi? Mbona kama upo sawa? Kuna lolote imetokea nini kipenzi?
Nyamaza mwanaume kahaba wewe.
Unazungumzia kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Hivi wewe kunichanganya mimi na vijitu ambavyo havieleweki eleweki maanake nini? Au unanichukulia mimi mtoto mwenzio?
Kama nilivyokuambia, hizo ndio hisia zinazonitesa ndani ya moyo wangu. Nino, nakupenda, naomba unikubalie.
Kinyororo, kwa sasa sipo tayari kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi naona bora zaidi tungeendelea tu kuwa marafiki.
Nino, mimi sio kama hao wanaume wengine labda uliokutana nao kwenye mahusiano. Mimi nakuahidi nitakupenda, nitakulinda na nitakufanyia vitu vizuri ili mradi uwe na furaha katika maisha yako. Nielewe na kuomba.
Naomba tuachane na hizo mada. Nikutakie siku njema.
Shemeji.
Shemeji vipi? Kutoka napita hapa na kuona umekaa unahuzunika.
Hapana shemeji. Wewe acha tu. Kwani maumivu ninayopitia na hasira nilizokuwa nazo, ningependa nibaki peke yangu. Kwa hiyo shemeji unaweza kwenda.
Cool down shemeji. Shemeji, labda nikupe faida. Siku zote hasira inatokana na shetani, lakini pia na shetani huyo kaumbwa kutokamana na moto, lakini moto huo huo huwa unazimwa na maji. Nikuombe kitu shemeji yangu, hem, kunywa kwanza maji, punguza presha. Siku zote usipende kufanya maamuzi ukiwa na hasira, kwani pindi hasira zako zitakapoisha utajuta kutokana na maamuzi uliyochukua. Lakini faida nyingine kwa haraka haraka, usipende kufanya maamuzi ukiwa na furaha sana. Pale furaha yako itakapokata utajuta kutokana na maamuzi uliyochukua.
Sawa shemeji, maneno yako kama yana kitu hivi, ngoja nifanyie kazi pia.
Uwe na siku njema.
Maamuzi yananivunja moyo, niliyopenda ameniacha njia panda. Maamuzi hayana
Tuachane na hayo. Tena shoga yangu, naomba kukuuliza kama utojali. Samahani kama nitakukwaza.
Ondoa shaka katika hilo shoga yangu. Alafu pia ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Sidhani kama naweza kuongea jambo ambalo linaleta machukizo kwangu. Kwa hiyo funguka tu mwali wangu. Basi.
Basi sawa. Nakumbuka ulishawahi kuniambia kitu juu ya shemeji yako Kihangaiko. Vipi? Ni ukweli au ndo hadithi ya kusikia?
Kihangaiko shemeji yangu ni mwanaume mwenye upendo sana katika dunia, yaani sijawahi kuona. Ila ndo hivyo, bahati ana. Anayempenda ampende, asiyompenda na mind. Yaani tabu.
Niseme tu upendo wangu ni juu yako, hakuna zaidi yako, na mimi nipo kwa ajili yako.
Kwanza kwa nini umeniuliza hilo swali?
Ah, hapana, nimeuliza tu.
Usiku akiuliza hii ndio upendo mpaka siku.
Naye. Odi. Wenyewe.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla, ukasema nikaka nikajipa.
Humu ndani odi. Ufudu, nimejaribu sana kupambana juu ya hili penzi, lakini mpaka dakika hii sioni positive impact katika ulimwengu wa mapenzi. Kwa mantiki hiyo, nimekuja leo kwa ajili ya maamuzi tu, sina lingine.
Okay, sawa. Ila kabla hujafanya maamuzi yako, do you know what is going to happen?
Sitaki kujua nini kitatokea, bali naangalia nini kilichotokea na nimepata nini katika kifungo chako cha mapenzi. Nimechoka Ufudu.
Wahenga wanasema usiache mbachao kwa msala upitao. Nakumbuka utakapoachia hii nafasi, kuna mwanamke mwingine atakuja kuichukua hiyo nafasi yako. Hivyo basi, na kama unatarajia kuachia ngazi hiyo, basi jiandae popote kudondoka.
Haijalishi itakuwaje, maana nimejaribu sana kujishikilia katika penzi lako, lakini nimepokea nini? Nimeambulia kudondokea pua. Kwa hiyo nilichosema nimesema, sina mjadala na wewe.
Sawa, ila watarudi, maanake hata ulipokuja mimi sijatarajia. Karibu.
Niliona kwa macho nikasikia kwa moyo, ukweli ulinipiga kama radi ya ghafla, ukasema nikaka nikajipa tumaini, lakini mapenzi yako yalikuwa siri nzito. Nikamfukuza kwa hasira, nikapigana na dunia, kwa sababu nilikupenda kuliko nafsi yangu. Lakini ulichagua kuondoka naye, ukaniacha na maswali bila majibu.